Nipo mkoani Arusha na wiki iliyopita Jumatano tulifanikiwa kwenda Loliondo, wilaya ya Ngorongoro. Huko kuna kijiji kinaitwa Waso, kijiji cha jamii ya wafugaji. Lakini sasa hivi kuna makabila mengi. Tumefika pale tumeambiwa kuna Wamasai, kuna Wasonjo, sio kuna makabila mengine mengine, kuna Wairaq, wamechanganyikana, yani wako wengi wengi Loliondo. Lakini asilimia kubwa ya watu ambao wanaishi kule ni watu wenye jamii ya Kimasai. Sasa nimekwenda huko kwa kazi maalum ambayo ipo chini ya UN, Umoja wa Mataifa, ambao ndo wametuwezesha kwenda huko. Lakini pia nilikuwa na watu wa serikali na tumeenda kule katika mpango maalum kabisa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na kama unavyojua jamii ya Kimasai ni jamii ambayo inafuatisha sana mila na desturi. Yaani mpaka leo bado wanaishi kwenye zile tamaduni zao au kwenye zile mila zao ambazo wanaziamini wao. Yaani wenyewe maisha yao, yani kama unavyowaona, kwanza wanavaa lubega, hawajawahi kubadilisha mavazi yao. Lakini pia vile vile ni Wamasai wachache ambao ndio wanakuwa wanavaa kawaida. Lakini kutoboa masikio siku hizi, japo kuna Wamasai ambao hawatoboi, lakini kuna zile mila za ndani na hasa zinazomhusu mwanamke, yani bado zinaendelea mpaka sasa. Yani kwamba mtoto wa kike hasomi, japo wapo Wamasai ambao wanasoma wanawake, wapo baadhi, lakini kuna wengine ambao bado wanaamini kwamba mtoto wa kike ni wa kuolewa. Na huko kuna ndoa nyingi sana za utotoni. Yani binti anaolewa akiwa hata na miaka 8, miaka 9, binti anakuwa anaolewa. Lakini pia na swala la ukeketaji, wenyewe wanaamini mwanamke wa Kimasai mpaka akamilike lazima awe amekeketwa. Kwa hiyo mtoto wa Kimasai akiwa na miaka 5 kama amekeketwa, yani tayari anaonekana ni mkubwa, ni mwanamke, anafaa yani kwenye jamii. Yani tayari ni mwanamke rasmi ambaye anafaa kuolewa. Na ndio maana kule watoto wanaolewa na miaka 8, miaka 9, miaka 10. Unaweza ukakuta mtoto ana miaka 12, 13 tayari ashapata ujauzito, tayari ana mtoto, inategemea kama na yeye alikuwa haraka. Sasa vitu kama hivyo ndio ambavyo tunavipigia kelele, kwa sababu huo ni ukatili dhidi ya watoto, kwa sababu mtoto wa miaka 8 kuolewa sio sawa, au pia vile vile mwanamke kukeketwa sio sawa, ni kumnyima mwanamke haki zake za kimsingi. Lakini kwenye jamii ya Masai hilo jambo bado linaendelea sana. Kwa hiyo ndio tulikuwa tuko huko Loliondo kama nilivyokuambia, na watu wa UN, UNESCO pamoja na watu wa kutoka serikalini. Tulikuwa tupo kule kwa ajili ya kutoa elimu, lakini kuona kwamba hili jambo litaisha vipi, litazuiliwa vipi. Kwa sababu hapo kikubwa ni kwamba jamii hiyo iweze kupata elimu ya madhara, lakini pia vile vile ukatili ambao wanaofanya dhidi ya wanawake. Sasa nilipata bahati ya kuzungumza na mzee wa Kimasai, nilipiga naye story nyingi nyingi tu za Masaini, lakini pia vile vile tulizungumzia hilo swala la ukeketaji, lakini pamoja na ndoa za utotoni. Ila kubwa ambalo nilizungumza naye ni kuhusiana na jamii ya Kimasai kwamba wao hawana polisi wala hawana mahakama, lakini wao wana sheria zao za Kimasai, yani wana mila zao, wana maamuzi yao, yani tuseme wana mahakama yao na wana majaji wao, yani wana watu wa kuhukumu kama mtu akiwa amefanya makosa katika jamii hiyo ya Kimasai. Huyo mzee ataanza kwa kujitambulisha na tutazungumza naye na utasikia, na ataanza kuzungumzia kuhusiana na hiyo mahakama yao ya Kimasai, jinsi ambavyo wanafuatisha sheria zao, lakini pia baada hapo tutazungumza swala la ukeketaji na swala la ndoa za utotoni, vyote tutazungumza. Msikilize wewe mzee wa Kimasai.
Ya, jina langu ni Shomet Nengisa. Mimi ni mzee wa Kimasai kutoka wilaya Ngorongoro, kijiji cha Soitsambu. Katika mila yetu ya Kimasai tunayo mfumo wa ulinzi na usalama ambao umejengeka katika msingi wa mila. Mila yetu ya Kimasai, jambo ambalo ni muhimu sana kuliko mambo yote ni usalama katika jamii. Na kwa sababu hatuna polisi wa serikali, hatuna mahakama ya serikali, tumeamua kuweka utaratibu wetu wa ulinzi, kulinda watu, kulinda mali yetu na kulinda usalama wa mila. Na usalama huo na mfumo huo inafanya kazi kama ifuatavyo. Moja, viongozi wa jadi, traditional leaders au wazee, wao ndio watu wa mahakama, wao ndio watu wanaopitisha maamuzi jambo linalotokea la ukosefu wa usalama. Kwa mfano, utaratibu wa kimila, mkishamaliza umorani, yani ule ujana. Umorani maana yake baada tu ya kuwa kijana unatahiriwa, alafu naingia kwenye kundi la vijana wanaoitwa morani. Ukishamaliza tu morani, huruhusiwi kupigana na mwenzako. Hata ukimpiga mwenzako kofi, wote mnapata adhabu sawa. Kesho yake mnaadhibiwa na wanachinja ng'ombe kwa kila moja bila kujali aliyekosa ni nani. Kwa hiyo ukishakuwa mzee, maana kuna wazee kama mimi na kuna wazee vijana wanaitwa junior elders, huruhusiwi kupigana, ni marufuku. Na ukipigana adhabu ni papo hapo. Kesho yake mnaweza mkapewa adhabu ya ng'ombe kuchinjwa, dume mkubwa katika boma lako, au ng'ombe mwenye mimba, wote sawa.
Kwa hiyo unakuwa umepata hasara yani.
Hasara kwa hivyo unakwepa. Ikitokea shida mnagombana, unaheri mkimbie mtu huyu mtu ambaye ni mgomvi. Na ndio maana Wamasai sio rahisi usikie wamepigana. Sio rahisi. Sio rahisi.
Je, tukiachana na hilo swala la ugomvi, swala la kuibiana, ile tabia kwenye jamii kunakuwa kuna uwizi.
Vile vile hilo limewekewa utaratibu wake. Ukiniibia ng'ombe kwa mfano mwenye mimba, unalipa ng'ombe 12 ukikamatwa. Unalipwa kwa ndama na ile ng'ombe. Ng'ombe 12. Ukiibiwa kondoo, kuna utaratibu. Unalipa dume moja. Kuna utaratibu.
La ng'ombe au la kondoo?
Mimi nikikuibia kondoo, mimi unanilipa dume moja kwa kondoo.
Okay.
Kwa hivyo kuna utaratibu umeainishwa katika mfumo wa usalama na ulinzi kwamba ukifanya hiki adhabu yake ni hii. Na yetu imeandikwa kwenye kichwa, iko kwenye vichwa. It's not written. Lakini inafuatwa na tunakabidhi generation moja hadi generation nyingine.
Aha. Ikitokea mtu anasema uongo, kwa sababu nishawahi kusikia kwamba Wamasai huwa hamna tabia ya kusema uongo.
Uongo maana yake ni lazima ulaaniwe. Kama kumetokea ubishi kuhusu jambo fulani, na watu wana wasiwasi kwamba usemi ukweli, unalaaniwa na wazee wahusika wa mila, au kuna wazee ambao wanaitwa wasimamizi wa rika, wanakulaani. Na ukilaaniwa kama kweli umesema uongo, unakufa. Tunaamini kabisa unakufa.
Kweli?
Kwa ni kweli. Kwa hivyo ni lazima useme ukweli. Hakuna namna, huwezi kukwepa.
Kwa hiyo Wamasai hawaongeagi uongo.
Ni vigumu kuongea uongo kwa sababu ikithibitika umesema uongo, itakula kwako.
Du.
Yes.
Sawa sawa. Tukiachana na hilo tuje kwenye swala hili ambalo ni ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na hasa kwenye swala la ukeketaji na ndoa za utotoni.
Ndio. Ndio.
Ndio ambacho kikubwa ambacho kilikuwa kinapigiwa kelele hapa, ndio kinachozungumziwa.
Ndio.
Nikikuangalia wewe naona kama mzee ambaye tayari umeshaelimika. Yaani hivyo vitu hukubaliani navyo.
Ndio.
Ehe. Lakini kuna bado wazee wengine wa hivyo vitu bado wanavihitaji, si ndio?
Ndio.
Yani kivipi? Kwa nini wanakuwa wanakaidi kuviacha hasa swala la ukeketaji?
Ya, niseme tu ni hivi, swala la ukeketaji ni swala lenye historia zaidi ya maelfu na maelfu ya miaka. Ni sawa tu na katika mila nyingine katika dunia. Mila ikishakita katika kitendo kama hili kishakita kwenye mila, sio rahisi kulifuta kwa haraka. Kwa hiyo ni mfumo ambao umejengeka kwamba ili mama awe mtu mzima ni lazima akeketwe, na asipokeketwa ataendelea kuitwa msichana, mtoto milele na milele. Na si rahisi kupata kijana wa kumuoa, maanake bado anaona ni mtoto. Kwa hivyo hiyo ndio dhana hiyo mila kwamba ukishakeketwa maanake sasa umekuwa mtu mzima, sasa una haki ya kuwa mama na kujenga familia yako. Ndio maana ni ngumu sana. Na shida kubwa sana ni kwamba vijana au vijana kwa ujumla wanaweza wakakataa kuoa mtoto wako kwa sababu hajatahiriwa. Kwa hiyo inakuwa ni pressure. Lakini sasa hivi kwa vijana wa sasa hivi tunaita vijana wa kidijitali, mabadiliko ni makubwa sana. Na tumeona kwamba kuna fursa ya watu kubadilisha mtazamo, watu kubadilisha mila. Kwa hiyo ndio maana ni ngumu. Yaani ni gate ambayo ni lazima upite ili uitwe mama wa Kimasai. Ndio maana ni ngumu. Lakini kwa wasomi kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa tendo kama hilo mimi sikubalie nalo hata siku moja. Na sitamfanyia mtoto wangu hata siku moja.
Ukubali Kabisa.
Ndio.
Hapo kwa vizuri. Unaona watoto, una mabinti?
Ndio.
Na hawajafanyiwa
Hamna kitu kama hicho. Siwezi kubali kufanya kitu kama hiyo. Hakuna ukiukaji mbaya zaidi dhidi ya mama au msichana kama hiyo. Ni mbaya. The highest level of injustice.
Kweli.
Ndio.
Sasa unajaribu kushauriana na wazee wenzio wa Kimasai, labda mnakaa mnazungumza kwamba hili jambo ni baya, litakiwa kwenye jamii, kwa sababu najua kuna wazee wenzio wa Kimasai ambao wanafanya hivi vitu na wanaamini kwamba ni sawa.
Tunafanya hivyo, lakini mama nikwambie kitu. Jambo hili ukiangalia wakina mama ndio wanatiwa mkazo kuliko wanaume.
Kweli?
Ni kweli wanawake. Kwa sababu unajua, kwa mfano mtoto anapotahiriwa, wewe unakwenda kuangalia mtoto wako anavyotahiriwa. Mzee si uingie ndani.
Ndio.
Lakini mama akishakubaliana kwamba tudanganye tu kwamba tumetahiri lakini hatujatahiri, si wanaweza kumalizana tu na ile ngariba. Na wewe hutakaa ujue. Na wengi wanafanya hivyo. Lakini wakina mama mara nyingine ngariba pamoja na wakina mama, mama anataka mtoto wake atahiriwe, asije akakosa bwana, asije ikawa ni aibu katika familia. Lakini siku hizi kwa kweli uwezekano upo wa msichana kujifanya anatahiriwa lakini hajatahiriwa. Na makubaliano tu ya ngariba na mama basi.
Wakadanganya.
Maana sasa wewe mzee utaona hiyo kitu.
Huwezi kuona. Ndio.
Kwa hivyo harakati zipo za kuleta mabadiliko na wengi wamekubali kubadilika, na wapo ambao hawajatahiri kabisa. Imeweza kutokea kabisa.
Na ndoa za utotoni, mabinti kutaka kuolewa haraka.
Ndoa za utotoni hii ni shida kubwa sana sasa hivi nikueleze, na inaongezeka badala ya kupungua. Ni masikitiko, mimi nasikitika vibaya sana. Wakati wetu tukiwa vijana, tunapokuwa wasichana walikuwa wanakuwa wakubwa sana kabla hawajatahiriwa. Lakini siku hizi katoto kadogo yenye miaka 8 9 anaambiwa umetahiriwa, kwa hivyo unakwenda kwa bwana. Yaani mtoto anakwenda kwa bwana, yaani ni mtoto.
Miaka 8.
Miaka 8 mpaka 9, 10, 12. Ni jambo la kusikitikia, yaani inanisikitisha vibaya sana.
Ndio. Sasa
Ni mbaya sana. Na sijui kwa nini yani umri wa kutahiri. Sisi tunatumia neno kutahiri, maana yake kutahiri maana yake ni unakuwa tayari kuolewa. Maana yake kimsingi Kimasai bila kutahiriwa huwezi kuolewa. Na kutahiriwa maana yake ni kukutayarisha kuwa mama. Sijui siku hizi kwa nini wanafanya hivyo. Ni kitu cha kupigia kelele, kwa sababu ni uharibifu mkubwa sana mtoto mdogo wa miaka 10, 13 kuelewa. Na wengi wanapata matatizo ya kuzaa na tunawapoteza wengi.
Wanafariki, eh? Do. Na wanakuwa hawasomi mabinti.
Hawasomi mabinti kwa sababu ya tabia hii ya wazee wa Kimasai kupendelea vijana wa kiume, kuona kwamba ukimsomesha msichana atapeleka faida kwa mume badala ya kumpeleka yeye faida. Ndio shida. Na lazima kupambana na hizi mila potofu, hakuna namna.
Sawa sawa. Nakushukuru mzee Shomet.
Shomet. Ndio.
Nakushukuru sana. Asante.
Aya.
Haya, najua umeyafahamu ambao ulikuwa huyajui, au inawezekana ulikuwa unajua lakini mwingine ulikuwa hujui. Kwa wewe ambaye ulikuwa hujui mwenzangu na mimi kuhusiana na vitu viwili vitatu ambavyo vinaendelea katika jamii hiyo ya Kimasai, umeweza kuelewa kutoka kwa mzee huyo wa Kimasai, ambaye mzee huyu yeye kidogo ni mwelewa, anauelewa kiukweli. Kwanza ni mzee ambaye amesoma, ana degree zake, ana masters, na amesoma Ulaya, na anasema kwamba yeye wakati yuko mdogo, wakati wa Mwalimu Nyerere kuna shule zilikuwepo za wazungu. Kwa hiyo mzazi wake alimpeleka. Kwa hiyo alipompeleka shule wakati huo, miaka hiyo, yani enzi hizo, alikuwa ni mtoto ambaye yuko vizuri sana darasani. Yani kila mtihani wakipewa wa hesabu, yeye alikuwa ni namba 1 kwenye hesabu, mwanafunzi wa kwanza darasani, namba 1 kwenye hesabu. Yani ni AAA. Sasa mzungu ndo alikuwa mmiliki wa shule hiyo, mkoloni wakati huo. Kwa hiyo akauliza huyu mtoto ni nani? Kwa hiyo akaonyeshwa, alivyoonyeshwa jinsi alivyokuwa anafanya vizuri kwenye hesabu, mzungu akasema mimi huyu namchukua naenda kumsomesha nje ya nchi. Kwa hiyo amesoma Ulaya na nini. Kwa hiyo ni mzee ambaye anauelewa, kwa sababu ndio hivyo amesoma nje na nje, japo ni mzee wa Kimasai kabisa, lakini ana ufahamu wake. Na kama ulivyomsikia anasema yeye hawezi kufanya hivyo binti yake, yani kumkeketa au kufanya hizo mila za Kimasai. Na kama ulivyomuona hapo anavyoonekana mwenyewe, hajavaa Kimasai, anavaa vizuri tu, anavaa shati na suruali, japo yuko kabisa yani Umasaini, lakini ni mzee ambaye anaelewa. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.